Hii ni Mtoro TV.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna yawmal fasli, hakika siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kana miqata, ni siku ambayo imewekewa muda maalum na siku maalum na wakati maalum na tarehe maalum na mwezi maalum. Anayeyajua yote haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayejua. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama ameitaja tu siku Kiyama itakayosimama ni siku ya Ijumaa, lakini ni Ijumaa ya mwezi gani, ya mwaka gani, ya wiki gani? Anayeyajua hayo, ilmu yote anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama alayhi salam yauma aljuma, Allah alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Lakini ni Ijumaa ya mwezi gani? Allahu a'lam. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Allah alimuingiza Mtume Adam peponi na mama Hawa kama mkewe. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo walitolewa peponi baada ya kuwa wamekula ule mti waliokatazwa kula, wala taqraba hadhihi shajara, msiule mti huu, wakawa wamekula. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mtume Adam alayhi salam alileta toba yeye na mkewe kwa kula ule mti. Na siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Mtume Adam peponi, na siku ya Ijumaa ndiyo aliwateremsha duniani. Mtume Adam alayhi salam aliteremshiwa katika ardhi ya India ambayo kwa sasa hivi ni Sri Lanka, na kuna mlima pale unaitwa Jabal Baba Adam, lakini hivi sasa ni nchi inayojitegemea Sri Lanka. Na wakati nasoma Madina mwaka 91 mpaka 95 nimesoma na wanafunzi kutoka Sri Lanka, na nilijaribu kuwauliza hili, wakanambia ni kweli mlima huo upo, lakini kwenda juu takriban kama kilomita 20 au 25, ni mlima mrefu. Kwa hiyo wakawa Adam alayhi salam aliteremshwa pale. Mama Hawa alayhi salam yeye aliteremshwa ndani ya ardhi ya Hijaz ambayo kwa sasa hivi inaitwa Almamlakatu Alarabiyatu As-Saudiya, ni ndani ya Saudia ndiko alikoteremshiwa Mama Hawa. Wakati huo ilikuwa inaitwa Hijaz. Aliteremshiwa katika pwani ya eneo la mkoa hivi sasa unajulikana Jidda au Judda au Jadda, Jidda au Judda au Jadda kama wanavyoita wao wenyewe wananchi wa Saudia. Wanasema umeitwa Jadda kwa sababu bibi wa wanadamu wote yupo pale, kwamba sisi yule ni bibi yetu kutoka katika kizazi chake. Na pale Jidda au Judda au Jadda kuna eneo linaitwa Maqbaratu Ummuna Hawa, makaburi ambapo ndipo alipozikwa mama yetu Hawa. Ni makaburi maarufu sana, yanajulikana, na kaburi lake mama Hawa alayhi salam ni refu sana kuliko makaburi yote pale. Manake unaweza ukasema ni kutoka hapa alipokaa baba yangu mzee Said mpaka kwenda pale kwa yule ndugu yetu anayesali.
Hilo ni kaburi, na sababu ya kaburi lile kuwa refu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Mwenyezi Mungu amemuumba Mtume Adam alaihi salam urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, takriban kama mita 32 au 35. Kwa hiyo alikuwa ni mrefu na mkewe alikuwa ni mrefu, na watu wa peponi watakuwa ni warefu, urefu wa dhiraa 60 kwenda juu. Kwa hiyo hata paa la ghorofa au majumba ya watu wa peponi watakaoingia peponi kwa matendo yao mema yatakuwa ni marefu, kwa sababu ili wapate kusimama kwa uimara. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Mtume Adam na Mama Hawa kuwaleta duniani. Wakapoteana kwa miaka mingi sana, hawakuonana mke na mume. Hatimaye wakaja wakaonana siku ya mfungo tatu, tarehe 9 ilikuwa ni Arafa, katika eneo la Arafa. Fataarafa, wakakumbukana pale. Hivi wanaeleza baadhi ya wanachuoni katika vitabu vya tarikh. Unaweza kurejea Tarikhu Tabari au Tarikhu al-Umam wal Muluk au Al-Bidaya wan Nihaya ya Ibn Kathir rahimahumullah, au Ad-Durr Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn al-Athir. Sawa, pia vile vile Imam Qurtubi rahimahullah alipokuwa anaitafsiri aya katika Suratul Baqara, fa idha afadtum min arafati, akawa miongoni mwa maana alizozieleza alikuwa ni hizo. Unaweza ukarejea kule ili kuweza kupata faida, hasa kwa wale ambao ni bado ni wanafunzi wenzangu, ili tuweze kustafidi. Kwa hiyo walipokutana pale Mtume Adam na Mama Hawa, lilikuwa ni jangwa na wale watu ni warefu. Sasa mzee Adam aliona kwa mbali kama kuna kivuli kinatembea cha binadamu kinakuja huku katika eneo la Arafa, na Mama Hawa akaona kivuli kinachokuja ni kirefu, mpaka waliposogeleana, walipokurubiana, fataarafa, mke na mume wakakumbukana. Kwa hiyo walikuja kujuana. Baada ya kutoka pale wakaja Muzdalifa, wakatoka Muzdalifa wakaja Mina, kisha wakaja zao mpaka Maka, wakaanza maisha pale Maka, wakaishi Maka, wakafanya tawafu na ibada ya haji, na tukio la Qabil na Habil kuuana wale watoto wa, tukio lile lilitokea pale katika mji wa Maka kama wanavyoeleza wanachuoni katika vitabu vya tarikhi nilivyovitaja na vingine, lilitokea pale. Hatimaye mzee Adam, kitendo kile cha mmoja kumuua ndugu yake kilimkera sana baba mzazi, akaondoka zake kule kule alikotoka, akarudi akafia Sri Lanka. Kwa hiyo kaburi lake lipo Sri Lanka, lakini alirudi kule kule alikoteremshiwa juu ya ule mlima. Riwaya nyingine ukirejea kwa Abu Jaafar at-Tabari, Tarikhu al-Umam wal Muluk au Al-Bidaya wan Nihaya au Al-Kamil fi Tarikh, wanasema pia vile vile kwamba alirudi, ama unaweza ukarudi katika kitabu kinachoitwa cha Abdul Mun'im Al-Himyari rahimahullah, kimenitoka kitabu kidogo jina ninacho pale nyumbani, kwamba mzee Adam alayhi salam alizikwa pale Maka juu ya mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, kwamba kaburi lake liko pale juu, lakini ni riwaya ambayo siyo thabita na wala siyo sahiha. Riwaya ambazo wanachuoni wengi wanaeleza mzee Adam alirudi kule kule alikoteremshiwa. Sasa na siku ya Ijumaa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, ndiyo kiyama itasimama. Siku ya Ijumaa ndiyo kiyama itasimama, kizaazaa, watu tutakuwa katika mishemishe za kutafuta riziki, maisha, watakaokuwa maofisini, makazini, mashuleni, masokoni, msikitini, sijui watakuwa wapi, mabarabarani, kwenye mwendo kasi, kwenye daladala. Sawa, watu siku ya Ijumaa kiyama inasimama, itakuwa ni kizaazaa kikubwa sana.
Hii ni Mtoro TV.